Mapenzi hayana mwenyewe. Yes, unaweza kuwa mpenzi wangu leo, kesho nikawa mpenzi wa rafiki yako au mtu mnaifahamiana naye. Hiyo ina ubaya gani? Kwa sababu mapenzi hayana mwenyewe bana. Anyways, story ambayo imenileta hapa ni kuhusu aliyekuwa mpenzi wa Baraka the Prince, Baraka na Naj Nathan. Anaitwa Naj Nathan, Naj Datan. Wamedumu kwa muda mrefu sana nafikiri. Naj aliwahi kuwa na Mr Blue kwenye mapenzi, lakini baadaye walikuja kuachana. Blue akawa na maisha yake mengine, akaoa huko na familia yake, wako safi kabisa. Naj naye aka move on, baadaye akaja kumpata Baraka the Prince, wakawa na mapenzi ya waziwazi. This time around ni mpenzi wa Baddest. Actually hawajaweka wazi like we are you know something, we have something going on, lakini hizi picha picha na nini watu wanasema oh, okay, Baraka is typing and delete, typing and delete. So watu wanadhani huenda Baddest na Naj ni wapenzi, lakini pia Baddest amekuwa ni mgumu sana. Unajua hizi kupost wanawake sio sana. Zilikuwa zile rumors kwamba anatoka na Tuen, rumors tu, lakini hii kumpost kabisa ameshikana yeye black and white, we are like okay, what's going on Baddest, what's going on here? Lakini ndo hivyo, watu ni kama wamewabless kwamba okay, you guys go, but Naj, did you consider Baraka like, you know, ni ex wake, lakini unamjua Baraka ana attitude za haraka sana Baraka. Ndio maana hata ile siku alitoka kwenye interview ana hizo attitude. I don't know kama hii amekutana nayo na nini, lakini nikasema sio mbaya. Since it's holiday, tunapeana story kwa kurelax, acha nikupe na hii ni story pia, so you know what's going on. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, we don't been to Jerry. Lolote ulilonalo unajua wapi kwa kudondosha comment yako. So drop your comment and drop it now. Mimi acha niende zangu. Bye bye.